Waziri wa Fedha John Mbadi ametetea rekodi ya kiuchumi ya serikali ya Rais Ruto, akiwataka viongozi kuwasikiliza Wakenya na kuunga mkono wito wa mazungumzo uliotolewa na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Akihutubu katika mahafali ya 43 ya Chuo Kikuu cha Eastern Africa Baraton, Mbadi alisema serikali ilirithi uchumi uliokuwa umelemewa na madeni, lakini imeendelea kutimiza malipo yake, yakiwemo kulipa mapema sehemu ya deni la Eurobond linalokoma mwaka 2027. Kauli za Mbadi zinajiri huku ukosoaji wa umma kuhusu gharama ya maisha ukiendelea. Miongoni mwa mahafali ni mwanahabari wa NTV Ashley Atieno.
Saboke Paul Kipngetich.
We managed the 2024 Eurobond loan, and we have even paid in advance the 2027 Eurobond loan, because we didn't want to get into the same space that we found ourselves into, because those who were in the office then did not think strategically to manage our liability in a way that would not expose our economy. We have decided to do it differently. We have no danger of defaulting anymore. Now we can discuss other things, but not defaulting on our loan.